Pia kwenye korona hapa tumegusana tu, unaambiwa usimsogelee mtu mpaka mita 1. Mke wako utaacha kumsogelea au mme wako? Mtapataje mtoto bila kusogeleana? Nasema uongo? Ni mambo ya ajabu. Na ndiyo maana tukasema sisi tutaendelea kusogeleana kwa sababu Mungu wetu anatupenda na siku zote atasimama mbele. Na ndiyo maana Mungu hawezi akatupa watoto wake. Leo tuko hapa hatujavaa chochote, tuko kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu Mola wetu anayetupenda kama taifa. Na ndiyo maana tuendelee kumtanguliza Mungu siku zote. Mungu wetu atatupatia ushindi wa kila kitu. Waheshimiwa viongozi, ninawashukuru tena kwa heshima hii kubwa. Mungu akawajalie sana. Fikisha. Mungu wabariki wana CCM wote. Mungu wabariki wa Tanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana vijana, CCM oye! Ndugu mwenyekiti, asante sana umoja wa vijana, asante vijana, umoja wa vijana, CCM oye! Umoja wa vijana, umoja wa vijana, tusikilizane. Umoja wa vijana, tusikilizane. CCM oye! Zoezi linalofuata sasa ndugu mwenyekiti, tunakuomba kwa ruhusa yako, ni zoezi la picha. Ninaomba ndugu mwenyekiti wa wote, makamu wa mwenyekiti, katibu mkuu, naibu Zanzibar, naibu bara, mwenyekiti wa Dodoma na mjumbe wa kamati kuu Mzee Pinda. Picha ya kwanza, naomba viongozi wetu pia mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, mwenyekiti wa wanawake wa Tanzania wawe tayari. Naomba picha ya kwanza kwanza, samahani kidogo. Picha ya kwanza ni mwenyekiti, makamu, katibu mkuu, naibu Zanzibar, naibu bara, mwenyekiti wa Dodoma na Mzee Pinda. Asante sana mwenyekiti wa jumuiya, naomba tafadhali karibuni kwa picha. Asante sana. Kwanza ni wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa, naomba msogee kwa picha. Wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa.
Wajumbe wa sekretarieti tafadhali, wajumbe wa sekretarieti tuwai. Asante. 3, 2, 0, tumemaliza picha hiyo. CCM oye! Asante, tunashukuru sana. Wenyeviti wa mikoa, wenyeviti wa mikoa, wenyeviti wa mikoa, mchangamke, mchangamke. Wenyeviti wa mikoa watafuatiwa na kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma. Wakati huo pia wabunge na madiwani tunatambua kuna mawaziri hapa na.
Sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kufuatia matangazo haya moja kwa moja kutokea jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, ambapo tumeshuhudia mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli akirejesha fomu yake. Lakini hapo ratiba ya mwisho ambayo ilifanyika nje ilikuwa ni mazungumzo machache kati ya watu ambao wamefika hapo nje, kwa maana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi ambaye anasubiri mkutano mkuu kumpitisha na sasa kuwa mgombea halali baada ya hapo tarehe 11 mwezi wa 7 kutakuwa na mkutano mkubwa kabisa ambapo kura zitapigwa kumpitisha rasmi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Katika hotuba yake ameweza kuzungumzia mafanikio ambayo ameweza kuyapata ndani ya miaka 5 katika kipindi cha kwanza. Amezungumzia ujenzi wa bwawa la umeme ambao unagharimu takriban trilioni 6.5, lakini pia amezungumzia ujenzi wa SGR kutokea Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma Makutupora, ambao unagharimu takriban trilioni 7.025. Amezungumzia huduma za afya zilizotolewa, elimu, mikopo kwa wanafunzi, yote hayo yameweza kufanyika ndani ya miaka 5. Lakini amezungumzia mambo makubwa kabisa ambayo yanatarajia kufanyika katika kipindi cha pili. Ndio maana amekuja na sababu ya kusema kwamba yeye anaomba ridhaa tena katika chama chake cha Mapinduzi na kwa Watanzania waweze kumchagua na kuweza kuteua kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi na hatimaye apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kuja kutimiza yale ambayo ameona bado mengi hayajafanyika, na yeye ndio ameanzisha, anaangalia wapi wa kuyapeleka na kuyatimiza. Anajua kabisa kwamba kila mwenyekiti aliyokuja hapa kumdhamini au kwa kikao hiki kumpokea alikuwa na sifa kuwa kiongozi, lakini ameomba yeye ridhaa ili amalize kipindi cha pili na atimize ndoto zile ambazo anakuwafanyia, kadhalika wale ambao ni wenye viti wa chama. Akaangazia pia uchaguzi wa Zanzibar ambapo kuna takriban wanachama Chama cha Mapinduzi 32 ambao wamejitokeza kule. Wameweza kujitokeza kwa kuomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na Baraza la Mapinduzi Zanzibar na rais wa Zanzibar ambapo atapewa nafasi hiyo. Ameambia pia kuna nafasi hiyo tarehe ifikapo tarehe 10 mwezi wa 7, basi kutoka kwenye hilo zoezi la kuwapitisha. Amezungumza kwamba ni wengi wamejitokeza, kama wakati wake, wakati takriban watu 47 wamejitokeza, lakini mtu mmoja tu. Sasa si vema wakaumizana katika kampeni ama katika namna yote ile, ni vema wakafuata taratibu, mmoja atakayepatikana basi waweze kukubali. Kazi si urais peke yake ama kazi sio ubunge peke yake. Lakini pia imetangazwa kuanzia kesho kwa wale wote na nia ya kugombea ubunge, kuweka nia katika majimbo hayo pamoja na udiwani, basi kuanzia kesho si kampeni, baada ya kujipitisha pitisha na kujua namna gani, lakini kufika katika ofisi za wakurugenzi kujua nia yao, ya kuonyesha nia yao na taratibu ambazo zipo, fomu kiasi gani zinatakiwa kulipiwa. Basi kuanzia kesho ruksa mpaka hapo tutapiga kipenga takriban tarehe 14, hayo yote itawezekana. Mtazamaji wa Channel 10, tunamuona hapo Mheshimiwa Rais akiwa anawaaga wajumbe wa kikao hicho, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi mikoa mbalimbali ambao wamefika kuwakilisha. Ikumbuke tu takriban mikoa 32 imejitokeza kumdhamini Mheshimiwa Rais pamoja na taasisi za chama. Hapa nazungumzia Chama cha Wazazi Tanzania, UWT, UVCCM pamoja na Umoja wa Vyuo ambao kimsingi wamefika hapa kumdhamini mheshimiwa huyu. Takriban amedhaminiwa na watu zaidi ya watu milioni 1. Anaingia kwenye gari yake hapo kuondoka, na kuondoka kwake hapo. Basi mpenzi mtazamaji, sisi hapa Channel 10 hatuna la ziada. Tunashukuru sana kwa muda wa thamani kwa kufuatilia matangazo haya moja kwa moja tokea Dodoma kupitia hapa Channel 10, na hapo ulipo yamekufikia kiasawia kabisa. Hiyo ni gari basi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akiwa anaingia kwenye gari hiyo tayari kabisa kuanza mwendo kuelekea kwenye ratiba ambayo inafuata baada ya zoezi hili hapa White House Dodoma kukamilika. Tumsubiri tuone anavyoondoka, anavyoagwa na wanachama Chama cha Mapinduzi. Akiingia tu pale anasalimia na baadhi ya viongozi, mawaziri ambao pale, baadhi ya wenye viti. Anaingia kwenye gari yake, itafungwa mlango na gari hilo litaanza mwendo kuelekea katika ratiba inayofuata. Wanachama wanampungia mikono, viongozi mbalimbali wanampungia mikono akiondoka katika eneo hilo la White House pale Dodoma, ofisi hizi za Chama cha Mapinduzi, ikitoka humo ndani kuelekea kwenye ratiba nyingine. Haya, tukutane katika matangazo mengine kama tulivyoelezwa tarehe 11 tarehe 10, matangazo yetu yatatoka kutokea kule pamoja na vikao vingine vya tarehe.